Al-imani wal-Islam. Katika maradhi yaliyoingia katika jamii zetu, nisikizeni kwa makini. Na tusema na mapema, kad a'dhara man andhar, ili asije mtu kusema baadaye tulikuwa hatujui. Katika maradhi yaliyoingia katika jamii zetu, haswa miezi hii ya miwili iliyopita hii, kuna kitu kinaitwa PTC, Paid to Click. Hizi ni website zina advertisement ndani yake. Unachohitajika wewe ni kuclick, na kwa kila click unapata shilingi 10 na unapewa nafasi 25 kwa siku, yani una 250 kwa siku, kwa mwezi una 7,500, pesa za bure. Watoto wetu wameingia wazima wazima katika kitu kama hiki. Nini hukumu yake katika sheria? Tuweni makini. Nini hukumu ya kitu kama hichi katika sheria? Jambo la kwanza, hii fikra imeanzishwa na wa Nigeria, na walioanzisha fikra kama hii gharadhi yao ilikuwa ni nasb na kula pesa za watu. Website ambayo kwamba yatumika sana hapa kwetu Kenya inaitwa Public Likes, lakini sio peke yake, ziko nyingi na ziko katika nchi kadhaa. Ghana ipo, Nigeria ipo, Egypt ipo, Amerika, sehemu mbalimbali katika hii dunia. Kwa hivyo ziko websites mbalimbali na kila mmoja ana kanuni zake, na kila mmoja ana kanuni zake na ana sheria yake. Wanachokifanya, wanataka kula pande mbili. Pande ya kwanza ni watu wenye kutangaza bidhaa zao. Mtu mwenye kampuni analeta advertisement yake, ana matangaziwe bidhaa yake katika website kama ile, sawa. Kwa hivyo analipa, anailipia ile bidhaa yake kutangazwa. Alafu kuna upande wa pili, wewe uione ile bidhaa, wewe uione ile bidhaa. Kila wanaoiona ile bidhaa wanapokuwa ni wingi, bei ya matangazo inapanda. Kwa hivyo ile kampuni itachajiwa zaidi, anaambiwa angalia watu walioona ni wengi. Sasa ili uvutiwe wewe uende ukaone yale matangazo ama ile advertisement, wanachokifanya nini? Wanakulipa kwa kila tangazo unaloliangalia. Wanakulipa kwa kila tangazo lile ambalo kwamba unaliangalia. Sasa hapa zinatofautiana. Kuna zile ambazo kwamba inakuwa ni bure kujisajili, ukitaka kujiunga inakuwa ni bure. Kuna wale ambao kwamba wanalipisha, inayotumika sana hapa kwetu, wanalipisha 4,500. Unalipa 4,500 za mwaka, alafu unajua utatengeza 7,500 kila mwezi, una 80,000 na mwisho wa mwaka ama 90. Kuna daraja ya pili kubwa zaidi, unalipa 14,000, dola 140. Na kuna daraja kubwa zaidi wenyewe wanaiita ya business hiyo, unalipa dola 900, yani 90,000. Na kila kiwango cha kulipa kinapokuwa ni cha juu, pesa unayoipata ni kubwa zaidi. Tupo pamoja? Kwa hivyo hawa wanaanzisha hizi kampuni, kwanza wataka kula kwa wale wenye kutangaza, pili wataka kula kwa watu. Tupo pamoja? Iko nyingine ni ya bure, iko hali ya bure, yani bila kulipa, hulipi 4,500 wala hulipi 14,000 wala 90,000, ni bure kujiunga na wapata. Lakini angalia unachokipata. Kwanza wapewa nafasi 5 kwa siku, sio 25 wala 50, na kwa kila nafasi wapewa shilingi 1 badala ya shilingi 10. Tupo pamoja? Wapewa shilingi 1. Kwa hivyo una shilingi ngapi? 5 kwa siku. Ili uweze kuwithdraw, ili uweze kutoa zile pesa uchukue, ni mpaka ufikie kiwango ambacho kwamba ni dola 200, yani 20,000, ili uweze uruhusiwe kuzitoa. Sasa shilingi 5 kwa siku, ili ufike hizo 20,000, dola 200, wahitajia siku 40,000 ama 4,000, siku 4,000. Siku 4,000 maana yake ni miaka 11. Nani mwenye wazimu akae miaka 11 you click ili apate 20,000 baada ya miaka 11? Kwa hivyo ni njia ambazo kwamba tunaliwa kichwa, ama vijana wetu wanaliwa kichwa kwa sababu julikana wapenda pesa ya haraka, wanaliwa kichwa. Kusudio nini? Watajua hii baada ya miaka 11 ni mbali, wacha mimi nilipe. Anakwenda analipa 4,500, kwanza ajaribu, sije nikatoa kubwa ikaumia.
Na yasemekana 80% ya website kama hizi zafungwa baada ya miezi miwili mitatu. Yaani watu wakishaingia wakishatoa pesa zao, huyo na humjui ni nani, utamshika nani wewe? Uende ukamdai pesa yako. Zinapotea, hazijulikani zinapokwenda, washakula pesa za watu. Nakumbuka miaka kadhaa Mombasa ilikuja fikra, jamaa wakwambia kuna makontena poti yana mali, kwa hivyo kuhitajika pesa ya kutoa yale makontena yauzwe, alafu yakishauzwa yale mali, kwa ile pesa utakayotoa ndo utakuwa umenunua share yako, utalipwa, utapata 25%. Kwa hivyo ukitoa 10,000 kila mwezi utapata 2,500. Utapata 2,500. Mtu anaona 10,000 nitaziregesha kwa miezi minne alafu napokea faida. Watu wakatoa 10,000, na watu walivyokuwa wana haramu, watu wakapewa 2,500 mwezi wa kwanza, wa pili, watu wakaonjeshwa onjeshwa. Watu walipoona ni kweli, wengine waliingia kwa mamilioni. Wengine walikuwa wajenga wakaacha kujenga swa. Mtu akatoa milioni zake 5, mwenye kutoa 10. Kwa nini? Ajua nikitoa milioni 10 nitapata mwisho wa mwezi 250,000, sio? Tamaa ashapata, ameonjeshwa kwenye 10,000. Watu walipotoa mamilioni ilipotea, hajulikani mwenyewe nani wala nini. Pesa zikapotea hivyo hivyo. Kwa hivyo ni nidhamu hiyo hiyo. Asilimia kubwa sana zinapotea hizi website baada ya masiku machache. Sasa pesa umeiweka, kuregesha hujaregesha, pengine umepata kidogo, ama kuna watu wawili watatu watapata, watapewa, ili uhakikishiwe wewe kuwa ni kweli, ili uhakikishe kwa hili jambo ni kweli, watu wanalipwa. Baadaye mkishaingia kwa wingi zapotea zote. Kwa hivyo jambo la kwanza, unachokiweka kama rasilimali huregeshewi, ulijue hilo. Jambo la pili, unatoa pesa kwa mukabili ya pesa. Katika sheria kubadilishana pesa ni lazima iwe ni mkono kwa mkono. Wewe umeweka pesa, umesubiri, baadaye umeregeshiwa ziada, hiyo ni riba. Umeweka 2,500, sio? Mwisho wa mwezi wapata ngapi? 7,500, zimeongezeka, ni riba. Jambo la tatu, unapotoa pesa kwa ajili ya kupata ziada, hiyo ni kamari katika sheria. Kwa hivyo muamala kama huu, umekusanya kamari, umekusanya riba, umekusanya kila sampuli ambayo kwamba imekatazwa na sheria. Kwa hivyo tuweni makini vijana, ndugu zangu, haswa wale ambao kwamba wapenda kuingilia mambo haya bila kuuliza. Uliza jambo, usilifanye mpaka uliulize. Hakikisha kuwa shilingi unayotia ama riziki unayotia ndani ya tumbo yako ni halali. Ni haramu jambo kama hili, haram, haram, haram. Mambo ya kwenda kutoa pesa ili upate ziada, sijui unakwenda ku click, alafu mengine utapata ni advertisement, pengine ni za tembo, ni vitu vya haramu, na kwa kuwa mtu ataka pesa you are like ama you are click, aipate ile pesa. Anaona sasa ikiwa mimi napewa nafasi 25 kwa siku, pengine zimekuja advertisement 10 ni za tembo, nitaziacha nipate 150 badala ya 250, nitaklik pa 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 pa. Yani anakwenda kueneza haramu bila yeye kujua. Bali baya zaidi ambalo kwamba ni lenye kusikitisha, vijana wetu sawa ni wa kiume ama ni wa kike, wa kiume wamekwenda kuiba, wa kike wamekwenda kuuza miili kwa sababu ya hii. Wallahi thumma wallahi, ni jambo la juzi na jana, lakini yashatokea. Juzi juzi napewa habari, naambiwa ndani ya college binti ya Kiislamu mbele ya watu anakisiwa, tena wenyewe wanaita deep kisses, anakisiwa na kijana hata si Muislamu kamwe. Sababu ni nini? Asema bwana anaambia nasikia kelele, kunani? Asema nikienda nampata binti anakisiwa mbele za watu, watu wanapiga fujo. Asema nikifuatilia, kumbe binti ataka kuingia kwenye public likes, hana 4,500, amekwenda kumuomba Eric. Eric amwambia nitakupa kwa masharti mawili, ni kukisi na iwe ni mbele ya watu. La haula wala quwwata illa billah. Binti anauza haya yake, binti anauza mwili wake kwa sababu ya nini? Public likes, kwa sababu ya PTC. Twenda wapi ndugu zangu? Na haya ni yale yaliyotokea wazi, yalioonekana. Wa ma khafiya kana a'zam, yale yaliyofichika makubwa zaidi. Wallahi, nenda katika mahostels, nenda katika ma university uangalie mabalaa yanayotokea. Watoto wa kike wanauza miili yao, Wapate 4,500 za kuingia. Na wakishapata ya kwanza hawatosheki, kwa sababu una nafasi ya kufungua hata akaunti 10, bora ununue laini mbalimbali tu. Kuna na watu wamewacha kazi, wamekaa majumbani kwa sababu ya kuklik. Wasema tapata kazi kwa kukaa nyumbani, nitapata pesa kwa kukaa nyumbani, kwa nini mpate tabu nikafanye kazi? Watu wamewacha kazi, watoto wa kike wameuza miili, watoto wa kiume wamekuwa wanavunja rooms za wenzao wakiiba laptop na masimu kwa sababu wapate pesa kwenda kufanya mambo kama haya, kama yale yanayotokea kwa kubeti. Mtoto amepewa pesa na mzazi wake, chukua hizi, nenda kalipe karo ya skuli, nenda, hii itakusaidia katika kula. Mtu anakwenda anaingia katika sport pesa, anaitumia pesa yote inapotea. Kinachofuatia nini? Mtoto wa kike atafuta wanaume, anajiuza mwili wake ili apate pesa ya kula, ili apate pesa, kwa sababu hawezi kurudi kwa mzazi wake akamwambia mimi ile pesa nimeitumia katika kubeti. Kwa hivyo kinachofuatia ni nini? Ni haramu juu ya haramu zinaenea. Kwa hivyo ya ayuha nnas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, Mwenyezi Mungu asema kuleni katika viliomo katika ardhi halali ambavyo kwamba ni vizuri, wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifuate hatua za shaitani. Haya yote tunayozungumzia ni katika hatua za shaitani.